Surveyor inapokuja swala la kusafiri. Mimi naamini kwenye kujifunza unapokuwa safarini au sehemu unayoenda. Mimi ni aina ya msanii ambaye kama nina show London leo, basi nikifika London siishii hotelini. Lazima nitatoka niende nikajimix mtaani, niende sehemu tofauti tofauti. Kwa ni wapi kuna nini kinaendelea mjini, wapi kuna nini, ndio zangu hizo. Kwa hiyo mara nyingi sehemu nyingi ambazo huwa naenda huwa naishia ku gain experience nyingi sana, pengine kuliko hata wakazi wa huko. Umenielewa vizuri. Sina tabia kama za wasanii wengine, ukifika sehemu najifungia tu hotel, sio zangu hizo. Mimi nishazoea kupatikana kote, kuonekana na watu wote, kwa sababu kuna tofauti kati ya maisha yangu binafsi na asiri na yale mbele ya kadamnasi yako tofauti na haya mawili. Asante.
Naam, FIDQ, tumeona pia ulikuwa karibu zaidi na Kalamoto Kiungo. Yule ni msanii wa muziki wa rap ambaye anaheshimika, lakini pia ana uwezo mkubwa ambao nadhani ulishawahi kukiri kwamba ni kati ya wakali.
Yes. Ndio.
Kuna chochote ambacho kimetokea kisanaa kati yako wewe na yeye?
Kalamoto ni msanii ambaye nimeanza kufahamiana naye kwa muda mrefu. Nakumbuka nilikuwa nina show Arusha kwa inaitwa Cannes Festival. Alikuja, niko stejini ananistua, niko hapa. Kwa hiyo nikampandisha juu ya jukwaa kama surprise kwenye beat ya Fresh, na alifanya maajabu sana. Tangu enzi hizo tukawa washikaji sana. Nimeenda Mombasa kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anawasiliana na mimi, tunawasiliana kwa wingi. Nikasema kwa kuwa niko Mombasa, it's only right kumpata Kalamoto na niweze kuhang naye, niweze kupiga naye story nyingi kwa urefu, zile ambazo huwa tunaziongea kwa wingi kwenye simu na vitu kama hivyo. Sikufichi, experience ilikuwa nzuri. Kalamoto ni mtu poa sana. Amejitahidi kadri ya uwezo, katenga muda wake, tumehang, kahakikisha kwamba anaenda sehemu nzuri, sehemu ambazo ni safe, na tumefurahia wote uwepo kule. Ilikuwa iko kitu positive sana, na niliona kwamba ni heshima kubwa. Yaani ni sasa na mtu kaja Mwanza afu mimi niko Mwanza, afu kama huja kunitafuta mimi nimuonyeshe Mwanza ikoje, definitely nitaichukua kama ugeni wa heshima na nitamfanyia kama ambavyo amefikiria.
Naam, na kuna deni ambalo lipo kwenye tasnia bado. FIDQ alisema kwamba anafikiri ni vizuri atoe kitabu chake ama kinachohusu maisha yake kuliko tu kila siku anazungumza vitu kwenye interview.
Yes. Yeah.
Itakuwa ni heshima zaidi kutufahamisha tarehe rasmi ama mpango umefikia wapi wa kuja kwa kitabu chako.
Swali zuri sana. Kitabu naandika kweli na nilivyokuwa sio mtu wa longolongo. Kitabu nakiandika tena, hii labda naweza kuwasaidia waandishi wengine kwa majumbani kwao. Kitabu mimi nakiandika mwenyewe kwenye simu yangu ya mkononi. Sijui umeelewa vizuri. Kwenye simu kuna app inaitwa Pages. Hiyo Pages hiyo ni hii hapa. Hii hapa ndo Pages hii hapa. Sasa hiyo inakupa nafasi ya kuandika kitabu chako. Unaona kwa mfano hapa, humu kuna copy kama ya kitabu changu unaweza ukaiona. Sijui kamera zenu zina zoom vizuri.
Jamani, tuzom.
Fanyeni kuzoom wakati ina load ili tukifika kikifunguka tuweze wote kuona. Ehe, kitabu kina load. Nitaka muone tu sample ya ninachofanya. Umeona? Kitabu ndo hiki. Kinaitwa The Swahili Kid. Hapa inakuwa inakupa mfano. Inakwambia Farid Kubanda FIDQ is the metaphysical poetry alchemist who remains in the lab formulating metrical structured prose in his quest for the elixir of immortality for Bongo hip hop. He's also known as the Swahili Kid. Umeona bana kitabu hicho? Kina quote hapa, kupigia ngome jicho na mpiga sikio akuuliza unaonaje na muulize unajisikiaje. Imeelezea hivyo vitu hapo. Kuna sehemu hapa nazungumzia golden era of hip hop. Nakwambia kwamba I grew up in a golden era of hip hop. I believe the quality golden era because back then hip hop was all about art, culture and expression. Kwamba mimi nimekulia katika golden era of hip hop. Zama za dhahabu za hip hop. Kwa sababu enzi hizo hip hop ilikuwa ni masuala ya utamaduni zaidi, sanaa zaidi na expression. Muziki ni expressions of life. Mtu anaelezea mambo yake aliyo experience katika maisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimeelezea katika hichi kitabu changu, umeelewa vizuri. Sehemu ambazo ni interesting katika hichi kitabu ni kwa mfano kuna hii Sisters of Assumption of God. Hii ni shule inaitwa Weruweru. Hii ni shule ambayo mama yangu kasoma. Weruweru iko Moshi. Umeelewa vizuri. Tukiscroll huku chini kuna hii the Exodus walisoma pale, kuna namna walihamishwa pale wakahamia Songea. They were transferred to Songea Girls Secondary School. Nimeongelea story ya mamangu kidogo. Kwa ufupi kuna Mpaka mimi alivyokutana na mzee wangu mpaka mimi nikazaliwa. Umenielewa? Kwa ufupi mzee wangu alikuwa ni accountant katika wizara ya nani ya no, wamekutana Morogoro.
Mwanza ile.
Kwa hiyo katika hichi kitabu nimekielezea humu. Umenielewa? Mambo ya Goma shenanigans ni alivyokuja kukutana na mzee wangu baada ya nilikuwa nimezaliwa. Alikuja akafikia huko akakutana tena NASA. NASA ndio kijiji ambacho mimi natokea. Kwa hiyo humu nimeita NASA the home of the brave. Kwa kuna maelezo ya kijiji changu nini kimetokea na vitu kama hivyo. Ankorama. Ankorama ndio story ambayo ni interesting kabisa kwa sababu mimi nilikuwa inspired na mziki. Mziki kwa mara kwanza nimesikia kutoka kwa uncle wangu ambaye anaitwa Rama, ashafariki. May he so continue to rest well. Kwa nimemuelezea kiundani vizuri alivyo na vitu kama hivyo. Muona hapa nimewekea na picha kidogo Uncle Rama mwenyewe unamuona kwa pale. Kwa ufupi kitabu kipo, kinakuja, kina mambo mengi mazuri. Nimeenda nimegusia hivyo, lakini yote na yote niwakumbushe tu EP ya Maua Sama unaweza kaistream kwenye digital platform zote. Umeelewa vizuri? Zote zote. Huko na kitu interesting kuliko vitu vyote, ina short film ambayo itakuwa inapatikana YouTube kwenye akaunti yake ya YouTube pia. Kwa hiyo msisite, mpitie huko kwa wingi, views ziwe nyingi, kwa sababu ndo ashaamua kuwa serious mwanamuziki wetu, basi na sisi tuwe serious naye pia. Jamani ndugu waandishi, mimi nimetumia
Okay, swali la mwisho Fidi. Juzi kati tunaona baadhi ya wasanii wa Kongo ambao pia walikuwa kwenye game kwa muda mrefu, maeneo ya Temeke pale iliandaliwa shows kwa ajili yao, lakini FIDQ hatukumuona pale kwa ajili ya kukumbuka zile moments na baadhi ya wasanii wenzako kama wakina Daz Baba, wakina Datas na vitu kama hivyo.
Yeah.
Pengine hukupata nafasi, labda ulitamani labda kuwepo pale.
Nafikiri kama ulimsikiliza ndugu mwandishi mwenzio kutoka kuniuliza habari za Kenya, maana yake ni kwamba nafikiri kiratiba nilikuwa niko Kenya. Yes, lakini nilifuatilia ile kitu online, nimeona event imeenda vizuri sana. I was happy to see Daz Baba ana perform, anaimba namba 8. Sikuwahi kujua kama Daz Baba anaweza akapiga verse yangu, nimeona anapiga, nilifurahi sana. Umeelewa vizuri. Nafikiri matamasha kama yale yanatakiwa yawe mengi, na kiukweli kabisa mziki ule nafikiri mliusikia ulivyokuwa mzuri. Wale watu wanastahili support, na ule ndo mziki ndo ulikuwa mzuri namna hiyo. Nafikiri mtu aliyokuwa wazamu ya kunifuata leo ashafika maeneo haya, ndugu waandishi wa habari. Mimi siwafichi, ninawapenda sana, lakini muda wangu umenipenda zaidi.
Tunakupenda pia bro.
Mbarikiwe sana jamani.